Matukio makubwa ya mchezo wa Derby, Young Africans dhidi ya Azam FC, mwamuzi Arajiga ana makosa yanajirudia. Jina langu ni Humphrey Cameron, niko na Salum MNOLELA kuzungumza makosa ya waamuzi wetu. Kaka kwema?
Kwema vipi ndugu yangu?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Natumaini jana tumeifuatilia gemu ya Dar es Salaam Derby kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Kuna tukio ambalo watu wengi bado nalilaumu kwenye mitandao ya kijamii, hususan tukio la Arajiga kutoa penati ambayo haikupaswa kuwa penati. Kwanza kwako ilipaswa kuwa penati au sio penati?
Kwangu mimi haikuwa penalty. Ilikuwa ni tackling ya kawaida, mchezaji alicheza mpira, kucheza faulo. Kwa hiyo mimi kwangu naona Arajiga alipepesa macho. Alikuwa penalty halali. Aliangalia vibaya tukio kwangu mimi.
Watu wengi wameenda mbali zaidi kabla ya mchezo husika, majina yalivyotolewa na bodi ya ligi wakaweka doubt kwa waamuzi wao waliochaguliwa. Inasemekana Arajiga alishafungiwa mara mbili kimya kimya kwa makosa haya haya, mechi dhidi ya Simba, dhidi ya Azam alishindwa kuhukumu penati ya Simba. Simba dhidi ya Fountain Gate alitoa penati ambayo alifanyiwa libasi ya gay foul, akatoa penati haikuwa na kwa halali. Changamoto hii kwetu sisi kwa waamuzi, kwa nini wao kila siku?
Kuna shida kwa eneo na shida kubwa sometimes sio kwamba waamuzi hawajui wanachokifanya. Waamuzi wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo nini sasa hatima yake? Hatima yake ni kwamba waamuzi mpaka waamue kubadilika, na wenye mamlaka na mpira na wao waamue, waamuzi wao wabadilike. Lakini wenye mamlaka pamoja na waamuzi wasipoamua kubadilika, tutaendelea kuyaona haya kila siku. Sio kwamba hawajui wanachokifanya. Kwa mfano kama huyu Arajiga ambaye umemtaja, Arajiga mara nyingi maamuzi yake anayofanya mechi ikimuhusisha Young Africa, mara nyingi hayo makosa ya kibinadamu yanakuwa yananufaisha tu sana Yanga.
Kwa kusema kwamba mechi hii kwake iwe ina tatizo kubwa la kuamua.
Yani kuna timu moja ambayo inanufaika sana na makosa yake ya kibinadamu.
Kwa kusema kwamba ana nafasi kwenye timu hiyo.
Sasa sijajua, labda ndio inatokea tu bahati mbaya au vipi, kwa sababu makosa mengi ya kibinadamu ikihusisha tu hiyo timu, yeye kama atakosea basi itanufaika hiyo timu.
au mapenzi Sana na nakurudisha nyuma kidogo, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia, kabla ligi kuanza na kwenye vikao vya TFF alibatika kusema kwamba mwamuzi yeyote atakayekosea kwenye mechi zetu tutamchukulia hatua ya kisheria, yawezekana tukampeleka mahakamani. Unaweza ukaona ile kauli yake kafanya kazi kwenye tukio la Arajiga kwa sasa?
Nafikiri alizungumza mechi ya dabi ile, si ndio? Ile ishapita, lakini mechi hizi sijaona akizungumza hivyo. Sasa na hiyo kimpira haipo. Yaani waweze mtu akakosea mambo ya mpira umpeleke mahakamani, mahakama kawaida hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo issue kubwa tu ni Arajiga yeye mwenyewe tu Aamue tu kubadilika na aamue tu kufuatisha haki, kwa sababu haiwezekani wewe makosa ya kibinadamu siku zote inufaike timu moja.
Aamue kubadilika.
Kwa hiyo katika ishu ya waamuzi, nafikiri waamuzi wetu wamekataa kubadilika. Waamuzi wetu hawataki kabisa kubadilika, kwa sababu unajua kuna kitu, ngoja leo nikwambie. Nafikiri wapo watu wanajua hiki nitakachokiongea na wapo watu ambao hawajui.
Maanake kidonge unaanza kutoa
Leo nakwambia ligi yetu sisi watu wanabeti sana.
Ligi yetu
sisi watu wanabeti sana. Waamuzi wanabeti, wachezaji wanabeti, baadhi ya viongozi wanabeti.
MNOLELA unaleta ukakasi kidogo.
Sisi ligi yetu inaharibika pia na watu kubeti. Betting ilivyo, ligi yetu ilivyoingia tu pia kwenye betting mambo yamezidi kuharibika.
Kwa kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanaohusishwa kwenye swala la kubeti.
Watu wanabeti. Wachunguze sana wenye mamlaka issue za betting.
Tuzungumzie Azam FC baada ya kutoka hatua ya nusu finali dhidi ya Young Africans kushinda 3-2, lakini tumeona jana performance ambayo ni ya kawaida sana, ilikuwa bora sana kwa upande wao. Walikuwa mawapi, walizidiwa nini na Young Africans?
Azam nafikiri ni mechi ambayo walizidiwa kila kitu, sasa second half. First half kidogo walicheza vizuri, lakini second half ilionekana mbaya sana. Ni timu ambayo haikujiandaa kuja kushinda mchezo. Yaani kama ni timu ambayo tayari ilishalizika na matokeo, Ya mchezo wa kwanza wa nusu fainali, ndio maana wamecheza hivi kwenye mchezo wa pili.
Wa nusu fainali.
Kwa hiyo mimi binafsi Azam walistahili kufungwa, na mimi ndio maana mapema tu nilizungumza kwamba Azam, mimi sioni Azam wakimfunga Young Africa. Ndio iko ambacho kimetokea pia. Kwa hiyo mimi binafsi sikuona kama Azam wamekuja kushinda au wamekuja kushindana. Yaani kama timu ambayo ilikuwa inaenda tu kukamilisha ratiba. Kwa the way ambavyo walitoa game kwenye mechi ya CRDB wakiwa pungufu na walivyocheza jana, vitu viwili tofauti. Umeelewa? Yaani ni watu ambao kama walishalizika na matokeo ya mchezo wa kwanza. Sababu walikuwa pungufu, walicheza vizuri sana, lakini jana walikuwa kamili, lakini walicheza ovyo kwenye kila sehemu, umakini kwenye kufunga, umakini kwenye kulinda. Young Africa wao waliongeza umakini kwenye kulinda, golikipa jana ulimuona Diarra wana umakini pia kwenye kufunga. Kwa hiyo ni mchezo ambao Azam ni timu ambayo kama iliingia tu kukamilisha ratiba, yani haikuingia kwa ajili ya kwenda kushindana. Mimi sikuona ushindani wowote ambao Azam waliutoa jana.
Tumtegemee kuiona Young Africans tayari kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yanga ubingwa washachukua.
Haina upingamizi.
Na mimi niliwaambia, yani Yanga kama akimfunga Azam mimi nampa ubingwa. TRA na JKT sioni kama wanaweza kumzuia Yanga. Mimi kwangu Young Africa bingwa wa ligi kuu. Ikitokea kwa sababu ili aukose ubingwa katika hizi mechi mbili afungwe moja. Sasa nani wa kumfunga? Kwa sababu hamna bora hata sare. Umeona TRA alimfungaga lakini sio sasa hivi na wala sio TRA. Umeelewa? Sasa mimi binafsi alivyomfunga tu Azam, mimi kwangu Yanga bingwa.
Kwa nataka kusema Simba Sports Club msimu wake umetamatika kwa Young Africans jana.
Kwenye ligi shughuli imeishia jana.
Shughuli imemalizika jana.
Kwenye ligi shughuli imeishia jana, wajipange tuna msimu ujao.
Young Africans kwenye timu yao na uongozi wao umetangaza tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu wa rais. Mgombania pekee ni Engineer Hersi Said, ana mpingamizi. Kwa hii Young Africans na ushindi na ubingwa kwenye uchaguzi mkuu, unaona Engineer atakuwa na kipingamizi cha aina yoyote ndani ya klabu ya Young Africans?
Mi kwangu binafsi kwa kipindi ambacho yeye ameongoza, mimi kwangu sioni shida wala tatizo kwenye uongozi wake. Kila binadamu tunajua hajakamilika kwa 100%, lakini tukiangalia tulikotoka kwa viongozi ambao tulikotoka mpaka kwake yeye, mimi naona ni mtu ambaye amefanya mengi sana mazuri na ni mtu ambaye amechangia kuleta mapinduzi sana kwenye timu zetu. Umeelewa, utulivu sasa hivi kwenye uongozi, utulivu kwa timu nzima, uoni vurugu na nini, ameseto makombe yanakuja, yani thamani ya klabu ikaiongeza. Umeelewa, shida itakuwa ni moja tu, labda hiyo ya kutojenga uwanja ambao pia inaweza isiwe tatizo kubwa, kwa sababu bado muda upo wa yeye kufanya nini, kujenga nani uwanja. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo muda bado upo. Akichaguliwa tena labda hiyo miaka 4 anaweza kujenga huo uwanja.
Kwa hiyo Young Africans waamini kwamba Engineer ni rais anayepaswa kupewa muda tena ndani ya klabu ya Young Africans.
Aendelee. Kwangu sio kwamba sasa ndio kwa nafanya kampeni, ila kwangu mimi tunahitaji sana mpira wetu na uongozo na viongozi kama Hersi. Vision yake bado tunaitaka sana kwenye mpira wetu, kwa sababu ukimtoa huyu umlete nani? Ndio wapo watu wanaweza kuongoza kama yeye, lakini yeye ni mtu ambaye tayari ameshaanza na ameshaanza kuonesha dira.
Tuhamie mchezo wa fainali kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC kupelekwa Gombani Pemba. Tumetoka Tanzania bara, tumetoka Tanzania visiwani ambapo ni Unguja, tumeenda visiwani tena, tumeenda mbali zaidi Pemba. Hakuwa na uwanja wa Tanzania kuhost fainali kati ya Simba na Azam FC.
Viwanja vipo lakini vyenye hadhi ya fainali sijaona kwa sasa. Sumona juzi imepigwa nusu fainali, hata vioo huko vimekosekana. Benjamin hakitumiki,
Samuel kupaswa kwenda fainali.
Uhuru hautumiki, Samuel wenyewe bado. Sumona juzi kati Simba na Yanga mvua tu kidogo balali. Na sasa hivi mvua zenyewe hazitabiriki. Viwanja sasa hivi ambavyo vinaweza kuhozi fainali kwa ambavyo viko available vinatumika, si ndio? Ni iko Amani na kile Gombani. Sahihi kabisa. Tena mimi nilitegemea, mimi mapema tu nilijua fainali itachezwa Zanzibar. Ila nilihisi, nilikuwa najua Amani. Sikuwa najua kama itapelekwa Gombani, ila bado kiwanja cha Gombani ni kiwanja kizuri pia. Kwa hiyo mechi ya fainali inatakiwa ipelekwe katika kiwanja ambacho mpira utachezeka flow.
Tuone flow ya football.
So tena utupeleke kwenye kiwanja mara hapa kuna kichuguu mara sijui nini, hatuwezi tukaangalia fainali kwenye kiwanja cha namna hiyo. Kwa hiyo wapo sahihi kabisa.
Kwa hauna mashaka kabisa na
Hata kidogo, hata kidogo.
mimi basi nikushukuru sana bwana.
Mimi pia ndugu yangu.
Shukrani sana.
Shukrani.